Uko Finland kwa miaka mingi sana, kwa hiyo utakuwa unajua vitu vingi. Nataka nijue nafasi ya muziki wa Afrika huko Finland, unachezwa, unasikika, na East Africa yenyewe vipi, ina chance gani?
Mziki wa Afrika tuseme, watu wa Nigeria, Afrobeat sensation has gone on all over the world.
Yeah.
Unaangalia hata kina Beyonce, kina nani, hata Madonna anakuja anatengeneza Afrobeat kwa sababu the guys have led, wamepush mpaka kitu yani kimeeleweka around the world.
Mm. Yeah. Mm.
Sisi kama East Africans, nazidi kukwambia ndugu, nadhani nishakueleza kipindi kitu tumekutana tufanya interview mimi na wewe, tulikuwa tuna wave ya kuwa wa Nigeria, tulikuwa tumebadilika na sisi tunakuwa wa Nigeria, tunafikiri na South Africans that time.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
And that was bothering me. Sasa sisi hatuna our own identity. Hatuna. Na hiyo itatuchukulia muda mpaka tujitambue. We used to have nani Bongo Flava.
Mm.
Bongo Flava imebaki jina sasa hivi.
Mm.
Kipindi kile ilikuwa na ID fulani ambayo ilikuwa inaongelewa mpaka sasa hivi. Zipo articles ambazo nilizikuta hapa in 2004 wanaongelea, wanasifia this fusion ambayo hawaielewi, but it's original from Dar es Salaam.
Oh.
Unaona? Nilikuta hapa yani very good written articles wakati nimekuja hapa mimi kusainiwa kwenye label. Na iliendea for some years, baadaye tukapotea. So sisi chance yetu itakuwepo ingawa tutaweza kujitambua na kuacha kukopi kopi tu tunapoelekea huku, wave inakuja hii tunaenda nayo, inapita hii tunaenda nayo, inakuja tunaenda. So tunapotea.
Yeah.
Ingawa wengi hawataki kulisikia hilo, but turudi kwenye playlist zetu za hapa. Radio stations, mainstream radio stations, they do not play our music. Mtu asikudanganye, kwa sababu wengi nasikia, bwana Diamond anafanya vizuri Afrika nzima, lazima muziki wake huo unapigwa. I was like, oh, that's good for you.
Mm.
Sijui lazima ambia mziki wake Diamond, Alikiba, Ray Vanny, na wao nani vijana wengine, tunapiga sisi wenyewe ambao tuna own the events za African music.
Mm.
Sisi ndio, and I'm glad to be one of the pioneers hapa kwamba we are leading guys ambao kwamba sisi ndio tuna run the most effective club hapa inaitwa Afro Sunday. It's award winning, tumekuwa awarded in the Scandinavian for being one of the best clubs, yeah, African clubs.
Oh.
Watalii wanapokuja kuja Finland sasa hivi mpaka wanaambia do not forget to visit Afro Sunday. Unaona?
Oh.
So yani ni kitu ambacho na sisi tunajivunia, but imetuchukulia miaka, yani sasa hivi tunaenda kwenye miaka 10 ya kurun Afro Sunday, lakini tulianza na radio. Radio ambayo ilikuwa inasikika kila mji mkubwa, ilikuwa inaitwa Baso Radio. Mpaka sasa hivi Baso lakini imejoin Kiss.
Mm.
Tumefanya kwa miaka 10, I've been a presenter for 10 years on the radio. Na kazi yetu tulikuwa tuna kundi letu inaitwa Boom Shakalaka.
Okay.
Boom Shakalaka Crew. Kazi yetu ilikuwa ni kwamba kupromote African, Latin and Caribbean music. Tukatumia radio kupush ili watu waweze kujua kinachoendelea. Na ndio kipindi chetu kilikuwa kinapiga mziki wa Bongo Flava, utasikia hapo nyimbo kadhaa zinasikika na nyimbo za Kinigeria ni nyingi kwa sababu watu wanazipenda, zitasikika sana.
Yeah.
Na wale pia watu wanajitahidi, they are managers, they are people ambao ukimtag tu kwamba leo we are on air, niko na Sky, Sky anakutumia kila kitu the next day.
Mm.
Mtag msanii wa kwetu, they will never repost, they will never say anything.
Ah.
Ukiomba mziki hawatojibu chochote. Ni wachache ambao wanaweza. But these guys wako aggressive in their marketing.
Oh yeah. Mm-hmm.
Unaona? So sisi bado nadhani tuna, sijui kama tunaridhika mapema au we are not into it so much. Leo una tag tu just msanii yuko live on air, una post sijui wimbo gani, okay sawa, ni let's say David or whoever. The management, they will repost, na at the same time hapa hapo watakuuliza, do you have all our nani, all the tunes?
Oh.
Haijalishi kwamba msanii anafahamika, wao wanajua kwamba there is someone might be ambaye hamjui vizuri.
Yes.
Ninapokutana na wewe leo, mimi siwezi kukaa nianze kwani unifahamu mimi? No.
Yeah.
Nitakwambia hi Sky, mimi naitwa Mad Ice.
Okay.
Kama oh, nitakwambia yani msanii wa Bongo Flava. Oh, nitakwambia naitwa Ahmed.
Mm-hmm.
Mara nyingi naambia tu Ahmed. Mpaka labda inategemea, labda kama ni tumekutana kwenye music circles, I'll introduce myself as Mad Ice artist, na mpaka uniambia bro nakujua. Okay, naambia all right, good.
Okay.
Unaona? So tukirudi kwenye swala letu la nafasi ya mziki wa Bongo Flava, unapendwa, yes. Tunapopiga mziki kwenye club, kuna tunes ambazo zinapendwa.
Na one of the club hits ambazo tumekuwa nayo sasa, yani for a long time, Tetema.
Tetema ya Raymond de Ray Vanny.
It's been a club ambayo ni kwamba, I mean a club tune ambayo kwenye Afro Sunday imedominate a lot.
Oh,
Eh? Kwenye Afro Sunday sisi, na Afro Sunday is a very very good club. Unaona? Na ukiangalia wasanii wanapokuja hapa, African artists ni among our crew ndio wanaowaleta.
okay.
So that's the influence ambayo sisi tunayo. Lakini ukienda kwenye Energy, Kiss FM ambayo sasa hivi wameungana na Baso Radio. Baso tangia ungana na Kiss tumeacha sisi kufanya nani kipindi chetu pale kwa sababu wamebadilisha mfumo wao. Ina maana hata music ambayo kwamba inakuwa ni wame drop, imebaki nadhani tu reggae music ambayo inapigwa pale.
Oh,
Unaona?
I see.
Hizi other radio stations zinapiga mziki wa Kifini tu most of the time. Nova, Alto wanapiga miziki ya Kifini labda na American zile Billboard, kuna inategemea of course, kama wengine ni classics, wengine ni latest. Kama Energy wanafanya the latest Billboard, alafu na za kwao za hapa.
Mm.
Hutosikia any Bongo Flava. If you hear a Bongo Flava song somewhere, jiulize hiyo ni radio gani? It's maybe it's one of those stations ambayo it's not mainstream na kuna DJ. Huyo DJ atakuwa ni Mwafrika labda.
Okay.
Unaona? Lakini sisi tumefanya our own work as nani event organizers, tuna push. Ila nachoomba wasanii wetu wajitahidi, East African, sisemee tu just at Bongo, East Africa kwa ujumla, wajitahidi kuwa responsive.
Mhm. Yeah.
Unapopata mtu anakutumia message kwamba tunaomba kazi zako au za nyuma au sasa hivi, they should respond haraka. Yani mtu anakuambia mimi I'm so sijui ni kutokea hivi, tunaandaa these events, we would like to have your music. So sometimes muziki yao haipatikani kwenye iTunes, hatuipati kwenye hizi nani platforms kuweza kudownload yani kununua.
Mhm.
So tunachofanya ni either kuwaomba kwamba this is our email address. Mara nyingi nawatumia watu email, nawaambia tuma kwenye hii ya nani, tuna Boom Shakalaka alafu tuna Afro Sunday, please send us music, mtuweke kwenye list yenu. You will get nothing.
Oh,
Inabidi mtoke kitoke kuwatumia, tunatuma video tu za YouTube kwenye group, guys, this is a new one from this one, check it out, this one, okay, tuingize kwenye playlist, okay, let's listen to this, all right, good. Sasa unaanza kuangalia uzuri, at least sasa hivi YouTube imetuanzia at least kwamba you have YouTube music, kwamba you can get the audio also, unaona?
yeah.
So at least inasaidia kidogo, lakini still ili swala la kwenda tuanze kudownload, tutafute sijui nini inaitwaje nini ile ya kudownload, there is one nani moja site unaanza kudownload huko, inachukua muda sana, na wakati we are doing our best ni kwamba to promote our music, unaona, that's what we're doing.
Aha. Inachosha. Mm.
But Finland iko bado closed sana kwenye kiingia kwenye mainstream nani, eh?
Aha.
Hata anakuja msanii mkubwa, anakumbuka watu walicomplain sana why Burna Boy amefanya concert kuwa na hakuna mainstream media imeandika kuhusu yeye, unaona, eh?
Hakuna.
So kwa hiyo aliandika article kubwa itokee was one of our group members, kwa sababu yeye ni is a DJ, huyo ni PhD music na amefanya kwenye vitu vingi sana.
Eh.
Akaandika akasema, ina maana is like Finnish media kwamba alikuwa haina masikio, unaona?
Oh.
So the article ikaanza kusambaa, unaona? So it was a little bit sad kwa sababu kama media zote ambazo zina kwamba Burna Boy, Burna Boy is Burna Boy, eh?
Oh, yeah.
In US, in the UK wanaelewa. So kwa hiyo bado sisi kuna ile sako ambayo bado the Finnish watu wengi. Of course it's a small country, ni milioni 6 tu.
Mm.
You can understand them. So but sijui, labda slowly by slowly kwamba itaanza baadaye, lakini hata mziki sasa hivi ukiangalia even the labels, mziki wa Kiingereza wameamua kutoa kabisa.
Yeah.
Artists ambao wanafanya mziki wa Kiingereza, all those big bands miaka nimekuja nyuma, wakati ambao zilikuwa zinafanya vizuri sana doing English music, they are no longer doing that.
Oh,
Wamewabadilisha, na waimbe kwa Kifini tu, unaona, wanatakiwa waimbe kwa Kifini.
okay.
2 weeks ago, 2, 3 weeks ago, niko nimekaa na nani A&R Sony, mshikaji wangu, tunaongelea what should we do, unaona, namuuliza okay, kwenye production sasa hivi nayo kuja nayo kwa wasanii wachanga ambao naona, what should I scout for?
Mm.
Nikamwambia I would like to focus on some young, tuseme kama ni wa Kifini au ni foreign background ambao wako hapa who are very talented. I would like to give them a chance. Lakini mimi ninachotaka ni kwamba if I produce them, that you give them as a chance as a label waweze kuingia kwenu.
Mm.
Akaniambia what language? Nikamwambia mimi I'm picking all. Unaona? Akaniambia no, not all.
It has to be strictly Finnish, kwa sababu if it's not, the label is not gonna put on money.
Ah, I see.
Unaona? Ndio kitu kilivyo, ndio hali halisi. Ingawa watu sometimes wanasema, ah bwana, no, no, nikamwambia unawacha. Especially kuna vijana ambao wanakuja hapa, wanakuja na moto sana, sijui wametokea nchi fulani. Naambia, well, let's see what you can do. Baada ya miezi michache au 6 au mwaka mmoja na kutafuta, bro, mambo yamekuwa magumu sana, tunafanyaje? Naambia, okay, now we can talk.
Yeah.
Unajua kawaida unapomwambia mtu hali halisi anapofika hapa au unapokuwa Bongo, kijana anakufuata, kaka, mimi naomba unisaidie kufika, nataka kwenda. Naambiaga, unaenda kufanya nini Finland?
Mm, mm,
Unataka kuja kufanya ni kitu gani? Oh, mimi nataka kutafuta maisha. Naambia that's a wrong move. Unataka kuja kusoma, I support that and I'll give you directions on what to do.
mm,
Lakini if you're coming sijui kwa maisha, look at what you have. Jiulize una kitu gani hapa right now na unaweza kutengeneza kitu gani kwa hicho ulicho nacho, unaweza kufanya nini ili kuweze kuwa kubwa zaidi kuliko kuja kwenye nchi ambayo unataka kuanze moja kwa kuanza kujifunza lugha yao ambayo ni ngumu.
mm.
It's one of the most difficult languages at least.
Okay.
Eh? And then on top of that, the circles are still not open to much. Kuna kazi ambazo utaishia tu kufanya za chini chini, lakini kama unataka kudevelop as, yani kuja kwenye stages za juu, you will not. Yeah?
Mm.
The system is not yet ready. Unaona? It's not yet ready. Na vijana nawaambia sana, utasikia kaka anatubania tu. Naambia wengine wanakuja, wanapata nafasi, wanakuja. Baada ya muda ndio wanakutafuta, kaka ulisema ukweli. Naambia kweli. All right. So what do you want? Eh?
Eh.
Au wengine ambao nimeona especially kwenye swala la sanaa, wewe mbona umefika hapa, mbona you run this, mbona you run that?
Mm,
It has taken me 15 years.
mm.
15 years kuweza kufika nilipo na kuweza yani kuwa kwamba niko hapa, naingia kwenye system hapa, naweza kwenda huku. I've been working all those 15 years. Sasa you cannot compare yourself kwangu, eh? Ndio leo naamka tu na mimi Sky bwana, mimi na mimi channel yangu itakuwa na hivi. No, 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 no.
Yeah.
Sky ameanzia huko, amepiga kazi yake mpaka alipo sasa hivi, na tunatakiwa hilo tulikubali.
Sure. Mm.
Lakini wengi vijana nafikiri ujana unakuwa mwingi, so kwa hiyo you let them burn first, alafu unakuja unawasaidia, unazima moto. Naambia haya, unajisikiaje?
Well, mi nafurahi sana kutupa hiyo yeah, huo ndo ukweli, sio? So Mad Ice, kwa hiyo radio haupo tena sasa hivi?
No, sasa hivi sipo radio.
Yeah.
Naangalia actually kwa sababu the idea was to either start a station ambayo ni based on just giving African entertainment, au kujaribu kuingia kwenye TV to give them a segment ambayo ni ya African music au world music in general.
Mm. Okay. Mm.
So na tunajaribu kuangalia, okay, one of the guys ambaye nafanya naye ni kwamba yeye ni Mfini na anaongea na Kiswidi, so kwa hiyo kama tukiingia kwenye Finn Swede station up, at least wao sometimes wana tolerate kwa ni swala la music, tuseme world music in general, unaona.
Uh-huh.
So tunaangalia kama tunaweza kuoffer hicho kitu, lakini bado mambo yanakuwa mengi, alafu na corona imesumbua.
Yeah.
So kwa hiyo sijajua. Radio nimepata request nyingi sana za kwamba niwe redioni nianzishe show mwenyewe kwenye any other radio, but at the end of the day naongea Kiingereza zaidi na Kiswahili.
Mm.
So I would like to do a show, kama nitafanya show nikiwa redioni ya Kiingereza, sio ya Kifini. Of course na mwenzangu yeye anaweza kuongea Kifini, mimi nikaongea Kiingereza, lakini ina maana as the radio station wao wenyewe then watasema no, hapana, tunataka iwe either kwa Kifini strictly.
Mm.
Unaona? So bado tunaangalia, lakini sasa hivi nimepumzika kwa radio na nadhani it's almost, this is the second year nafikiri tangia tumesimama.
Okay.
So kwa hiyo tuna run the clubs only sasa hivi, tunakimbizana na clubs.
And hii Kakoi Media House nini?
Kakoi Media House ni my company ambayo inafanya production. Ni tuko kwenye ni media production. Fanya audio production, alafu nafanya pia visuals.
Mm.
Yeah.
Okay. Uh-huh.
Ni kitu ambacho ni kwa miaka mingi kwamba nilikuwa mtu ambaye na uwezo wa kufanya vitu, lakini kwa nasema hapana, sina muda wa kufanyia labda kazi za wengine.
Mm-hmm.
Unaona?
But the more requests came in, came in, came in, mtu anakuambia mimi naomba ni produce, mimi naomba nifanyie hivi. Alafu I have a network of producers, a network of directors.
Mm.
Yeah? Ikiwa mimi mwenyewe nilijifunza production, nilijifunza kuwa, nikaingia kuwa as a director. Swala la mambo ya video sijui director ni hivyo vitu na ambavyo nimesomea.
Oh, okay.
Niliamua kuchukua mwaka mmoja nikaenda kufanya refreshing course, unaona.
Mm.
So at the end of the day nikaona why not, let me have a company ambayo kwamba it's a network of different producers. Leo ukinipigia simu na nataka hiki, kwambia when, what's the budget?
Unakipata faster.
Kwa hiyo nachukua tu simu naambia oya kijana, kuna hii kazi na hii na hii na hii. How first can we do? Okay, let's sit down tufanye meeting. Basi.
Aha.
Unajua unapofanya we mwenyewe inakubana kidogo.
Mm.
Ina maana you take in less work. Lakini napokuwa na network leo ya huyu na hawa photographers, I have videographers. So kazi yangu najua hii kazi imekuja inamfaa huyu. Huyu ana kichwa cha hiki, tukae chini, I charge, I'll direct and then okay, twende kazi inaenda.
Okay. Okay. I see.
Yeah.
Kwa hiyo
So hicho ndio kitu ambacho on the other side.
ah yeah. Oh yeah.
Yeah, so turudi kwenye muziki. Tunachosubiria sasa ni hiyo video. I think kama hizo restrictions zikirahisishwa kidogo mtaingia location. Na swala la muziki mwingi zaidi kwa album, EP, mixtape au chochote, mipango hiyo ipo in the future?
Kwa sasa ipo. Unaona, it's been long due. Unaona, itakuwa kuachia acoustic album nadhani this is the second year kama sijakosea.
Ah.
Unaona, muda mambo yanaingiliana huku na kule, ndio swala la COVID imeingia, tukawa kwamba hata production inakuwa ni vigumu kuingia kwenye big studios kukaa kufanya kazi, mara hawapo, mara wengine sasa hivi ni online these days we do. So kwa hiyo ikawa ni kazi ambayo ni kubwa. You have a big group ya nani band, the band musicians ambao labda huyu hataweza kuja mazoezini, huyu hataweza.
Mm.
Kama mwaka juzi au jana it was kwamba my percussionist ana mtoto mdogo, a pianist mke wake is vulnerable kidogo kwenye hili swala la COVID.
Yeah.
So everyone had kwamba hauwezi kuwakutanisha at the same time, unaona. Na kama hata tunafanya mazoezi, ina maana tunahitaji bigger space than a smaller place, unaona, ili kuwa na space, nani ile distance. So ikawa ni ngumu kidogo, but right now kazi zinaandikwa na kuna kazi za nyuma ambazo zilikuwa tayari ziko zimeshaandikwa. Sasa hivi nimeanza production ku make sure kwamba at least nadhani kama sijakosea, kwanza nilichofanya au ninachotaka kufanya mwaka huu at least niweze ku deliver like maybe 3 tunes, sina ikitoka ije nyingine, unaona, na December somewhere end of the year niachie kazi nyingine, and then huku nikishajua by then nitakuwa nimeshajua the whole production process imefikia wapi ya ile acoustic album, unaona.
Mm. Okay. Okay.
But the album will come, itakuja.
Okay.
But right now nataka kuwork on kwenye mwendo wangu wa release.
Ah yeah. Yeah.